Wewe na mimi tunasepa, tunaenda kuanzisha maisha mengine. Kwa hiyo ni swala ambalo linatakiwa uwe makini, utulie, usiwe na kipapayungu.
Sawa, nimekuelewa kipenzi changu, na nitafanya hivyo na lazima nifanye kwa ajili yako. Ila sasa nakusisitiza msisitizo ule ule, nahitaji endapo tutapoanzisha iko chuo huko Mtwara huko, nikishakuwa principal nikae na heshima yangu pia ni ya mke. Mimi nitakuwa mke wako na pia vile vile nitakuwa principal. Mambo yatakuwa safi, hata wanafunzi watanipa heshima yao. Au unaonaje?
Mimi siwezi kukusaliti wewe na mimi. Mimi nakuamini wewe na wewe uniamini mimi, tunaaminiana kama mke na mume. Fanya hivyo, limeisha.
Sawa, nalifanya hivyo. Ngoja tugwede.
Hivi mnajua kwa nini mmefeli somo langu? Kwanza kabisa, midomo yenu imezoea kunyonya peke yake. Kuna wakati na waoneni hapo getini hapo wauza askilimu wale wakipita, nasikia askilimu, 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 muda wote mko hapo kama watoto wa chekechea. Kuzingatia masomo ya darasani hakuna. Lakini sio kosa langu, kosa la kwenu na wazazi wenu. Inawezekana wameshawazoesha hivyo. Mtoto ukimzoesha kumnunulia pipi za kunyonya, hata ukubwani anakuwa kazoea kunyonya. Ndio hivyo unakuta askilimu za ubaridi wote ule, lakini mnanyonya tu. Kuzingatia masomo imekuwa shida. Nataka wakati mwingine nikitoa masomo yangu mupate vizuri na sio kufeli kama hivyo. Umeelewa?
Ndio.
Ah, nenda darasani huko.
Samahani lecture, ungekaa vizuri maana nimeiona.
Umeiona? Haya. Lakini umeiona kidogo, si ndio?
Kwa nini inashindikana? Mimi nahitaji nimuue. Nahitaji afe.
Acha! Stand up!
Kwa juu, si ndio? Ah, nenda darasani huko. Tokeni hapo. Da. Ameiona vipi sasa? Na mimi sumu yangu kubwa, mwanamke akiiona lazima na mimi niione. Ah, yule lazima nitaiona. Siwezi kukubali. Aje. Na mimi nimelemaa kama pateni.
Huo mtihani unaofanya hapo, majibu yake ni msuli tembo, alafu matokeo sungura. Kuba mbinyo. Huenda wewe hujajua kama anayejua utamu wa asali ni yule anayenunua na kuilamba. Lakini kwa yule ambaye anaenda kuifata katika mzinga wa nyuki, ajui utamu, anachojua ni maumivu. Lakini kwangu mimi haiko hivyo. Kwangu haiko hivyo. Iko tofauti. Nitashindwa vipi kwenda kuukumbatia mzinga wa nyuki ambao huo mzinga malkia ni mwanamke wangu? Nitaachaje? Hicho nachokifanya ni makosa. Huyo ni mke wangu. Ni mke wangu. Lakini au basi njoo tuzungumze nje. Njoo nje.
Nini tena anakuja nini? Anakuja karatasi lake. Nini na wewe?
Lecha, nisikilize kwa makini. Kuna dawa inatakiwa wewe na mimi tukaifanya huko ndani, na hii dawa itatusaidia sana. Kumbuka tumebakiza siku 3 kumaliza mchezo wote, kila kitu kinaenda sawa.
Subiri kwanza. Siku ya leo siwezi kufanya jambo lolote lile la kupindua au la kutimiza ndoto yangu. Lazima kwanza nitulie, kwa sababu siku ya leo mimi ni siku yangu ya changamoto. Hapa muda sio mrefu niliitwa na principal kule. Mwisho wa siku tena nakuja kuelekezwa kuwa kuna mwanamke mimi nilikuwa nikimtaka, huyu mwanafunzi mgeni mgeni huyu ambaye anavaa nguo kama hizi za kwangu mimi, kama siala fulani hivi. Hey, mimi nikaona huyu ana sauti nzuri, sauti yake inamtoa nyoka pangoni. Ngoja nianze kumtekenya tekenya. Nilipofika kule chooni nikakuta anatoka chooni, nikamshika ushanga. Kaenda kusema kwa mumewe. Kumbe ni mumewe yule bwana. Yaani principal huyo mwanamke ni mkewe. Sasa nikasema, ho, kumbe huyu mwanamke kila ninapomwambia mimi nakutaka ananikataa, kumbe ana mume, mume ndo principal. Principal kanikomalia, akasema oya, ole wako siku nyingine kwa unafanya ujinga kama huo. Na hakuna mtu yoyote unatakiwa kumwambia. Kwa hata hivi ninavyokuambia wewe, kwa sababu tupo kwenye mchongo, lakini sikutakiwa kukwambia. Kwa hiyo basi siwezi kufanya mchongo wowote kwa siku ya leo. Wewe kama unataka kwenda kufanya, kafanye mwenyewe. Sawa? Mimi leo najihisi kama nina noksi. Maana muda sio mrefu kutoka pale kwa principal nimekaa hapa, kaja mwanamke tena ananiambia mimi namtaka principal. Yule sijui nani, sio namtaka sijui sinko. Namtaka sijui principal sijui kitu gani. Nikamwambia haya, mimi nafaidika na nini? Nipe basi, umeona bwana, oh sijui nini. Nikamwambia toka, ondoka zako hapa. Akasema oh, nitapiga kelele mie. Nitasema unataka kunibaka. Nikasema tuishi hapo hapo. Nikamtimua akaondoka. Anaondoka muda sio mrefu unakuja tena unakuniambia mpango mwingine. Mtu afeli mara tatu, anafeli mara mbili, mara ya tatu hiyo mwisho wa siku utakuta oho, limetokea tatizo. Sitaki tatizo lolote linitokee kwa siku ya leo. Kafanye mwenyewe.
Lakini sio mbaya. Mimi nitalimaliza mimi mwenyewe, kila kitu kitakwenda sawa. Niamini.
Sawa sawa.
Haya.
Huyo ana akili kweli, eti anajua mimi niko na yeye bado mpango wetu uko mmoja. Sasa hivi niko na mwanangu mweusi. Kwa sababu mweusi yeye haendi kununua. Mweusi haendi kwa dada yake kwenda kuchukua nguvu. Anakwenda ofisini pale Pogewa Zamana, anachukua karatasi, kiatu. Bwana baki na huyo mweusi.
Principal, mimi bwana kuna kitu kinanichanganya. Kitu kinachonichanganya mimi. Mimi naambiwa nilipandisha mashetani. Sasa mimi na mashetani naambiwa si niwe mganga, sijui nifanyaje, sijui nipige manyanga kidogo. Sasa nachanganyikiwa mimi vitu hivyo na mimi wapi na wapi? Mimi kama unavyojua, mimi nataka niwe mshirikina, niwe gwiji, na lengo langu kubwa kama nilivyokuambia, mimi nataka niwe mtu wa kuoa. Nikopeshe jelo una na kupoboto. Niazime viatu utaki na kunyonga, yani awile mundu pankanwa. Iko ndo ninachokitaka mimi. Sasa huu tena uganga sijui mashetani yanakujaje. Sasa leo naambiwa nilipandisha mashetani sijui nikaanguka njia ya kwenda chooni na nasikia yule nani Mosi, yule mwalimu Mosi ndo kaja kunitoa mimi majini. Kolopo ndo nazituka tena. Aya. Na hizi nguo mlizotugea, sketi hizi zinapeperuka muda wote. Aya, na mimi nimeanguka bidu, imepeperuka peperu. Aya, Asumani kichwa wazi kaonekana, sijapostiwa kama wewe bwana nani pateni. Sema wewe sijapostiwa na watu nikadhalilika. Nimedhalilika. Sasa mimi sitaki haya mashetani, nataka niwe muuaji. Yaani mtu akinichanganya anakula gudua, anakufilia mbali.
Nisikilize nikwambie Kudura. Hayo maelezo unaotaka kunigea, njoo nigee pale ofisini. Sawa sawa.
Sawa, nitakuja ofisini.
Sasa unasubiria nini hapa Kudura? Nenda baadaye njoo ofisini kuba mbinyo.
Kumbe mimi nimesikia kama subiria hapa tuondoke ofisini, kumbe nitangulia ofisini. Na kwenda ofisini baba.
Baba. Ah.
Ukiwa kama baba wa familia, kuna utaratibu unautengeneza kati yako wewe na familia yako. Na hata kama nikiwa kama principal Barabure, nina utaratibu wangu katika chuo changu. Akikukosea mwanafunzi yoyote, ni lazima uweze kutoa taarifa katika uongozi. Sasa amekukosea nini huyo binti kiasi ambacho mpaka unataka kumuua Kubambinyo?
Principal, hujanifundisha kuwa mzembe. Umenifundisha niwe na roho ngumu sana. Na roho ngumu hiyo inatokana kwa yule mtu ambaye ana maendeleo. Kwa nini nataka kumuua yule dada? Nina sababu, siwezi kufanya kitu bila sababu, principal. Yule dada muonekano wake uliingia nao darasani sijaupenda. Amekuja na vazi la uongozi. Inaonekana ni ana heshima sana kwako. Na pia vile vile ameungana na yule mwanafunzi ambaye ana akili sana darasani. Kwa hiyo wote wana akili. Kwa mimi sijapenda na siwezi kufurahia hiko kitu. Na ndio maana nimetaka nimuue.
Umenifanya nitabasamu kidogo. Lakini au basi ina maana wivu wako ndio umesababisha kuwa na mambo kama haya. Sio mbaya, kwa sababu kuna wakati inabidi uwe na wivu wa maendeleo. Ila fahamu kwamba yule binti ambaye unayemchokonyoa kuna wakati anaweza akakushinda katika uzito. Yaani akawa na heavy weight, na maanisha akawa na uwezo kukuzidi wewe. Auoni kama inaweza ikawa ni hatari hiyo?
Ni kweli principal. Nimefanya hivyo kwa sababu ya wivu wangu wa maendeleo. Na siwezi kukubali.
Kweli kuna wakati sikio la kufa alisikii dawa, haijalishi kama itakuwa ni ya bangi ya shiti ama SK. Nisikilize nikwambie wewe upawa. Sawa sawa. Huyo unayemzungumzia hapa ni mke wangu.
Mke wako?
Ni kughafilika tu. Yaani nimeghafilika tu. Lakini ni mwanafunzi kama ulivyokuwa wewe upawa. Nenda kaendelee na masomo darasani. Ashpinyo.
Tipo, nini shida?
Ghafla tu tumbo linaniuma.
Ina maana limeanza kuuma ghafla au imekuwaje?
Mimi hata sielewi.
Umejisikiaje?
Niko sawa, hata maumivu ya tumbo yamekata kabisa.
Sinku, hukutakiwa kufanya hivyo. Umeniharibia tego langu. Umemuona huyo? Nilitaka ablidi wiki nzima, lakini wewe umekuja kuniharibia. Aliniibia nguo yangu ya ndani na nilipomuuliza alikana.
Hapana. Hutakiwi kumfanyia hivyo kwa sababu sisi hapa sote tu wamoja. Tumekuja kujifunza wote.
Kile unachojifunza wewe na ndicho tunachojifunza sisi. Nikutoe hofu kuhusu swala unalozungumzia, mimi nimeshaliona. Na nguo yako ya ndani bado hajaifanyia chochote kile. Labda tu nikuulize Tipwa, ulikuwa na lengo gani?
Sinko, sikutaka kufanya chochote kibaya. Nilitaka tu nijaribu yale mafunzo tuliyofundishwa darasani. Kwa maana sijawahi kufanya uchawi kwa njia ya chupi.
Huo uchawi wako ulikuwa unataka kumlenga nani?
Sinko, amlenge nani ne kama sio mimi?
Sawa. Nguo yako hajaifanyia chochote. Nimeshaona kila kitu. Tipwa, katoe nguo yake na umpe.
Na hilo ni fundisho dogo sana. Siku nyingine mtakuja kuniona mimi mbaya.
Si umeona sasa? Mimi nilikwambia mpaka Prince amekukuta. Haya, uone kama fezea hiyo. Haya, unamloga mtoto wa watu. Amekufanyia nini? Ubaya gani aliyokufanyia wewe? Yaani wewe unajitafutia matatizo. Haya, hujui alikotoka, hujui ana nini, wewe unamloga mloga tu. Hujui kwamba ana kombola gani aliyokuandalia. Haya, Prince yule ni mke wake. Atakufanya nini na atakufikiriaje? Nishakwambia achana na hayo mambo. Mbona unielewi?
Sawa, nimekuelewa rafiki yangu Kipunyi. Na kweli nimekosea. Haitakiwi kumfanyia mtu ubaya ilhali hujui naye ana lengo gani. Nimejifunza kitu.
Haya, nadhani umenielewa. Mimi ngoja niwahi darasani kwa sababu leo lecture ana somo la kujinyonga bila kutoa damu.
Kujiua bila kutoa damu?
Ndiyo, leo lecture ana somo la kujinyonga, yani la kujiua bila kutoa damu.
Sawa, nimekuelewa. Basi twende wote darasani.
Haya, twende tuwahi.
Leo ndo siku ambaye nataka kukiua chuo hiki kwa kukiteketeza kwa moto. Mizimu ya baba na ya mama hata siku moja, kila kitu nachokiomba hata siku moja hakijawahi kuwa kama ninavyotaka. Leo nasema nankuchika mwatune chonte kinondomola chonte che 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 umashoka kintana ichuo yotene iteketeke moro otene watu wamma wotene nkaleke nkukulumoka chonte kinowira chonte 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 chonte. Hey, mwatune amanya makwani otene okopela omachachi.
Ulizani sitajua, ila mimi najua kwamba uzazi wa mpango 90% wanaotumia ni watoto wa 2000. Na yote kwa yote ni kwa sababu Mama Huruma anatoa uroda bila kuombwa. Ulienda kuongeza nguvu. Najua. Na usiamini kwamba hiyo karatasi unaoitaka kuichukua katika chuo changu utafanikiwa. Laula, laula.
Utafeli. Na nataka nikuthibitishie katika hili kwamba wewe umefeli kuba mbinyo mapusuliru. Tukutane asembo Fialoso Gita.
Chuo cha uchawi.
Chuo cha uchawi. Chuo cha uchawi. Chuo cha uchawi. Mpaka ukikisikia kipenga, refari ameshasema kuwa hiyo ni faulo. Alileta ujanja ujanja huyu, alafu bila kujua ujanja ambao anauleta yeye ni ujanja wa tikiti, kwamba ukidondosha chini limepasuka pwa. Nimembaini na ujanja huyu ambao anauleta sio yeye peke yake, ni pamoja na mwenzake lecture.
Jamani.
Oya wewe. Wewe unajikatalia vipi ba mdogo? Wewe umesahau ni mipango gani leo aleta mndani?
Sasa bila shangaa unaniambia mimi sikumbuki au wewe ujikumbushi? Kwa hiyo mwenyewe mbona ulisema kwa mpango mmoja huo mpaka tukakubali tushirikiane? Mbona mimi naingia kwenye 18 tena jamani?
On the plan mzee. Principal, twende kwenye hukumu yako.
Nategemea Nyangemba mimi. Na mwanangu Samiri. Kazi sina. Hai.
Sasa basi, mlijiuliza ni nani atakayeweza kumfunga paka kengele? Ni Principal Barakule. Sheria na utaratibu wa chuo changu, kwa yoyote atakayeweza kufanya makosa kama haya na tukikubaini kama nilivyoweza kuwabaini hawa wawili, sheria na adhabu yao ni kufa koba mbili.
Mawe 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 te mawe te we.
We kuba babio. Piga chini. Piga chini kabla sijakuja kutoa hizo kende nizipeleke Kongo. Nishapata soko, nishamjua yule mama. Piga chini.
Wewe. Kwani wewe mke principal au nani? Mbona sikuelewi? Shobo kweli wewe.
Mie sio mwema. Sina roho hiyo, nimekwambia piga chini.
Aje. Basi Kosovo, Kosovo inatosha.
Nilikuwa nisha ujua ule mshipa wa Dynamo.
Kosovo sio mshipa wa Dynamo, ni mshipa wa dinosaur.
Kosovo. Kumbe una fangasi. Aje? Imepomondoka yote. Imelika na fangasi. Kazi kuingilia ya watu sio kuhusu. Tibu fangasi hiyo mjinga wewe. Nimekuzalilisha mbele ya mademu. Sawa mimi naenda kufa lakini unadhalilika. Ana fangasi.
Lakini na wewe pia acha kimbelembele katika matatizo ya wenzako. Na wewe pia unakuwa na matatizo yako. Hebu nenda kule Kosovo. Tujifunze tukiwa kama mashahidi wa Yehova katika hili. Sawa sawa. Na hata nyinyi mkija kufanya kama mambo waliowafanya haya, ni lazima na nyinyi mpate adhabu ya kufa.
Kufa? Mama Chonde.
Sio mama Chonde. Wewe mtoto wa kiume sema mama Chonde.
Na maiti za hawa ni lazima zitengenezewe kichanja. Yaani tutawachoma moto kama walivyokuwa na plani kutaka kuchoma moto chuo changu. Kiufupi tunawabanika wanakuwa kama Wahindi. Mjomba.